BMP TV Professional Update.
Habari za jioni ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, tunakukaribisha katika taarifa maalum ya habari, taarifa inayogusa moja kwa moja mustakabali wa usalama na amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea ripoti ya kipekee kuhusu mabadiliko makubwa yaliyoshuhudiwa katika eneo la Kivu Kusini, ambapo wapiganaji wa Wazalendo wamefanikiwa kudhibiti maeneo ya Mikenge na Minembwe Kati. Hatua hii imezua hisia za shangwe, matumaini na mshikamano mkubwa ndani ya Kongo na hasa duniani kote. Na hivyo tuanze na muktasari wa habari. Wapiganaji wa Wazalendo wametangaza kudhibiti kwa kiwango cha juu kabisa maeneo ya Mikenge na Minembwe Kati. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, subscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku na usikose hata update moja ya kila siku tunapopandisha update zetu. Na habari kamili katika taarifa zilizothibitishwa zikielezwa kuwa wapiganaji wa Wazalendo wamefanikisha kudhibiti maeneo muhimu ya Mikenge na Minembwe Kati. Kwa muda mrefu maeneo haya yamekuwa na historia ya mizozo ya kijamii, uvamizi na mapigano kati ya makundi yenye silaha. Sasa kurejeshwa kwao chini ya udhibiti wa Wazalendo kunatazamwa kama hatua ya kistratejia kwa mustakabali wa amani mashariki mwa Kongo. Wakazi wa maeneo haya waliokuwa wameishi katika hofu na mateso kwa muda mrefu, sasa wamepumua kwa afueni. Vilio vya furaha, nyimbo za shukrani na kauli za mshikamano zimesikika mitaani, zikituma ujumbe kwa taifa lote. Kongo inaendelea kusimama kwa miguu yake.
Sawa.
Kanuraga.
Nikushulikaga washulika ni mtibita kungendi kuwata bukwata. Mikazi nazojwa mukize na unetwa.
Ndi.
Ndama wapi? Nababa nakitangira kutibita bagalukire nyuma. Amwaza makata makata makata. Kwetaga muna mwiji washulika no. Nomte mulaninga bindu lushu.
Aho wewe nandagibuli izina.
Nyehenye kiza Faraja na Beta. Muntu webiro katire tubene kazi nguvu.
Umutumikira mu.
Kazi nguvu mseremu.
Ndiyo.
Kazi nguvu mseremu. Division Cœur de Lion.
Cœur de Lion.
Sawa.
IDP.
Parti.
Parti IDP.
Parti IDP. Vraiment nabo bayemera bagana yemera.
Yeyo nyena beta.
Bagayemera vraiment balangize kwa masi gatulo mundu omulondo gatana tulamagala. Vraiment munda FARDC riri bayibwize bikibyo tumushimba na pohe balangize batsage nabona na muzungu atanga shobola ibi.
Mwananchi mmoja kutoka Minembwe amesema, na nukuu maneno yake, leo tunahisi tumekombolewa. Tulihisi tumetelekezwa kwa miaka mingi, lakini wazalendo wametufikishia ujumbe kwamba Kongo bado ipo kwa ajili ya watu wake. Tunawashukuru sana. Mwananchi mwingine kutoka Mikenge akaongeza, na nukuu pia maneno yake, tumepoteza ndugu na mali zetu. Hata hivyo tunasema hatimaye tumepata mwanga mpya. Ushindi huu ni vizazi vyote vya Kongo. Hizo zilikuwa ni kauli za wananchi wa Minembwe, pia na kauli ya mwananchi mmoja kutoka huko Mikenge. Pia tusikie kauli ya serikali. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wake imetoa tamko rasmi ikieleza ushindi huu wa wazalendo ni ushahidi wa mshikamano wa kitaifa na hamu ya wananchi kulinda ardhi ya taifa lao. Msemaji wa serikali alinukuliwa akisema, Huu ni ushindi wa raia wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo wameonyesha ujasiri wa kulinda mipaka na heshima ya taifa letu. Serikali inatoa wito na mshikamano zaidi na kuendelea kulinda mafanikio haya kwa kushirikiana na vyombo vya usalama. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pia limetoa kauli likisisitiza kuwa linaendelea kushirikiana na wazalendo katika kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa na kwamba hakuna kundi lolote litakaloweza kuvuruga amani. Afisa mmoja wa FARDC alisema, na nukuu maneno yake, "Tunafahamu changamoto kubwa ambazo zipo mashariki. Ushindi huu wa wazalendo unatupa nguvu mpya. FARDC iko tayari kushirikiana nao ili kuhakikisha maeneo yote yaliyokuwa yamevamiwa yanarejea mikononi mwa Kongo." Tahadhari kubwa kwa Bukavu na Goma. Pamoja na furaha hii, wataalamu wa masuala ya usalama wanatoa tahadhari. Kwa mujibu wa wachambuzi, miji ya Bukavu na Goma huenda ikakabiliwa na ongezeko la shikamano la shinikizo kutokana na ushindi huu wa wazalendo. Mchambuzi mmoja wa siasa kutoka Goma anasema, na nukuu maneno yake, "Wapiganaji wenye silaha waliopoteza udhibiti wa maeneo haya huenda wakalenga Bukavu na Goma kama njia ya kujipatia nguvu mpya. Wananchi wanatakiwa kuwa makini sana, na mshikamano wa kijamii unahitajika zaidi kama kuliko wakati mwingine wowote." Mashirika ya kiraia pia yametoa sauti zao za tahadhari, na nukuu maneno yao. Wakazi wa Bukavu na Goma, tunatakiwa tusilale. Ushindi wa wazalendo ni wa taifa zima, lakini changamoto mpya zipo mbele yetu. Tunatoa wito wa mshikamano na mshirikiano na vyombo vya usalama. Mtazamo wa jumuiya ya kimataifa. Ushindi huu pia umevutia macho ya jumuiya ya kimataifa. Wanadiplomasia na wachambuzi wa mambo ya kigeni wanaona hatua hii kama sehemu ya mabadiliko mapana ya usalama mashariki mwa Kongo. Mwanadiplomasia mmoja kutoka Umoja wa Mataifa alisema, na nukuu maneno yake, "Ni wazi kwamba wananchi wa Kongo wameamua kuchukua hatima yao mikononi mwao kupitia wazalendo. Ushindi huu unapaswa kuungwa mkono na jumuiya ya kimataifa. Tunatoa wito kwa majadiliano mapya ya amani ambayo yatazingatia maslahi ya wananchi wa Kongo." Kwa sasa hali katika Mikenge na Minembwe kati inaripotiwa kuwa imetulia chini ya ulinzi wa wazalendo. Wakazi wameanza kurejelea shughuli zao za kila siku, huku msaada wa kibinadamu ukianza kuelezwa katika maeneo haya. Viongozi wa jamii wamesema kwamba hatua inayofuata ni kuhakikisha kuwa miundombinu inarejeshwa na maisha ya kawaida yanarejea kwa wananchi. Mzee mmoja wa kijiji cha Mikenge alihitimisha kwa maneno haya, na nukuu maneno yake, "Sasa tunataka amani ya kudumu, tunataka shule zetu zifunguliwe, barabara zikarabatiwe na watoto wetu wakuwe bila hofu ya risasi." Ushindi wa wazalendo katika Mikenge na Minembwe kati ni zaidi ya ushindi wa kijeshi, ni ushindi wa kimaadili, wa kisaikolojia na wa taifa zima. Dunia mzima imetoa salamu za mshikamano, huku wananchi wa Kongo wakipokea habari hii kwa matumaini makubwa. Hata hivyo, changamoto mpya zipo mbele. Bukavu na Goma zinahitajika kuwa macho na mshikamano wa kitaifa unahitajika ili kulinda mafanikio haya. Serikali ya Kongo, jeshi Wazalendo na wananchi kwa pamoja wanasema ardhi ya Kongo lazima ibaki Kongo. Na ndiyo mwisho wa taarifa hii ya habari, ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye tulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kila siku kutoka hapa hapa BMP TV Online.
BMP TV Professional Update.